Mustakabali wa kalenda ya elimu nchini kwa zaidi ya wanafunzi milioni 18 katika shule za msingi na upili pamoja na vyuo vikuu unazidi kuwa ajenda ya gumzo karibu kila siku, na tayari kamati iliyojukumiwa kuandaa ripoti maalum kuhusu uwezekano wa wanafunzi kuruhusiwa kuingia shuleni imetamatisha kazi yake. Ripoti hiyo ikitarajiwa kuwekwa wazi na waziri wa elimu Profesa George Magoha wakati wowote sasa. Lakini kitendawili cha iwapo ni bora wanafunzi kurejea shuleni hivi karibuni au la hakijateguliwa.
This is the document and the report.
Ripoti ya pamoja hivi punde zaidi ya chama cha walimu nchini KNUT, chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu nchini UASU pamoja na muungano wa madaktari nchini sasa inapinga hatua yoyote ya wanafunzi kurejea darasani hivi karibuni,
We would rather have all our children staying at home, safe and alive and repeating a year instead of forcing them to school so that they die.
huku wadau wengine wakitoa maoni ya serikali kuzingatia kuwarejesha angalau watahiniwa wa KCPE na KCSE shuleni serikali inapokabiliana na maambukizi ya COVID-19. Ripoti hiyo inaeleza kuwa mitihani ya kitaifa mwaka huu isiwe kisingizio cha kufungua shule.
KCPE and KCSE is not a ticket to heaven. It can be postponed to a suitable time.
Idadi kubwa ya wanafunzi iliyoko katika shule za umma nchini, umri wa walimu wengi ambao wamebugia chumvi, miundo msingi duni shuleni kama vile uwepo wa maji na zahanati kusaidia katika vipimo na vita dhidi ya virusi hivyo, ikiwa baadhi ya vigezo ripoti hiyo inaibua. Kuna maswali ya kutokuwepo kwa usawa wa wanafunzi endapo wataanza kusoma. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anasema itakuwa sawa na kujidunga msumari moto kwenye kidonda endapo shule zitafunguliwa.
We are staring at the possibility of losing a whole academic year. And if that be the way to go, I think men and women responsible should be bold enough to do like the mayor of New York did. That Mayor Cuomo has really been in the forefront in the fight against this pandemic. And I remember him announcing that the state of New York will have to forgo one whole academic year.
Wadau hao wameitahadharisha serikali kuwa ufunguzi wa haraka unaweza kuchangia maambukizi kwa wanafunzi na walimu na kuhatarisha maisha hata zaidi. Vyama hivyo tofauti sasa vikipendekeza mapendekezo hayo kufuatwa kikamilifu kabla ya shule kufunguliwa nchini ili kuzuia madhara zaidi ya COVID-19 nchini. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.